Wanasema hujafa hujaumbika. Karibu kwenye wadi ya 9B kwenye hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta. Hapa ndipo tunakutana na wagonjwa wanaokabiliana na ugonjwa wa saratani mbalimbali. Na sio siri kuwa waathiriwa, jamaa na marafiki huwa na wakati mgumu kukabiliana na wakati huu mgumu wa matibabu. Kwa mtizamo, wengi hupoteza nywele na huwa wakati mgumu kwao kukabiliana na hali hiyo, lakini sio kila siku. Leo hii wamepata mgeni na sio wa kawaida kwa jina Diana Aketch. Aketch akiwa amejihami na vipodozi yuko tayari kuwapodoa na kuwapa nywele, angalau kuwapa nafasi ya kutabasamu japo wakipitia hali hii. Hii ni kazi ameifanya kwa muda wa miaka 5 kama anavyotuelezea.
I see them happy, I see them smile and forget the pain, even if it's just for a day. It means a lot to me.
Mary Wanjiru ana saratani ya ngozi na wakati huu mgumu wa kupata matibabu haya yamemnyima usingizi. Hata hivyo, anaelezea kuwa hatua hii ya Aketch kuwakumbuka imempa nafasi ya kuwa na faraja maishani.
Na feel sijui nitasema nini, hata nimefeel, nilikuwa nasikia vibaya, hata nimefeel hiyo ni imeisha. Nilikuwa nasikia kutapika, but nimekuja hapa nimeona nimejiona, nimeona ai, kumbe venye nafikiria si hivyo.
Aketch anasema kuwa kumpoteza rafikie kupitia makali ya saratani kulimchochea kuwapa nafasi wagonjwa hao kuishi vyema wanapopata matibabu haya.
Many patients then lose their self-esteem, and this can be very disturbing. And it's not just about the drugs we give, but if we cannot help these patients restore their self-esteem, then treatment is never complete. So acts like this will go a long way towards holistic care to our patients.
Georgina Magondu, K24, saa 1.